Ibilisi kupitia majini yake, kwa sababu Iblisi ni jini, kama watu hawajawahi kujua. Na usisikie Iblisi tu, pia Iblisi ni nyoka. Ukisikia shetani ama Ibilisi yule aliyefukuzwa kutoka mbinguni ni nyoka, nyoka mkubwa wa ajabu, ambapo hata huwezi kumwelezea juu hapa mpaka Nigeria ni pafupi. Ni pafupi. Ule unene alionao labda pengine kutoka Mtongwe mpaka ufuo wa bahari, pia bado hapa si panene hapa. Na rangi yake ni red oxide, nyekundu kabisa. Iblisi ni mwekundu, red oxide, na ni nyoka. Lakini sasa nyoka yule amepewa akili nyingi kuliko nyoka hawa wa kawaida. Hawa nyoka wa kawaida hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, lakini yule anajua kila aina ya lugha. Vitabu vyote, Taurati, Zaburi na Injili, vyote anavijua yule. Si viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania? Ye Kiebrania pia anakijua Iblisi. Kwa hivyo aliviharibu. Huwezi haribu kitu na ukijui. Kwanza ukisome, ukijue, ndio ujue utaharibu wapi, utawacha wapi. Kwa hivyo vitabu vyote anavijua, mpaka vile vilivyoraruliwa, vilivyofichwa, mpaka mahali walipovificha kule Vatican, kote kwa Iblisi anajua. Kwenye ile maktaba ambayo iko sijui 16 kilometers, maktaba ya Roma, viko hapo hivyo vitabu vyote vimefichwa hapo vinavyozungumza ukweli.